Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Bukoba BUWASA imeanza operation ya kuwakamata vishoka na watu wanaotumia maji bila idhini ya mamlaka kwa ajili ya kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Fika hapa kwako, ni afisa toka idara ya maji.
Ndio. Ndio.
Kikubwa kilichotuleta hapa, tumepata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kuwa mmetumia huduma yetu bila idhini yetu. Mmekatiwa maji ni muda mrefu, hamjataka kurudi, mnafungua, mnatumia, mnafunga.
Sijawahi kufanya hivyo.
Hamjawahi kufanya hivyo. Tuna uhakika gani?
Si mimi mwenye nyumba.
Tumekuta hapa yanatoka, nani kayafungua?
Sijui.
Kwa hiyo tuende na mke wako ndiye aliyefungua au ni uongozi umefungua?
Mimi sijui.
Hapana, ataeleza vizuri polisi.
Sasa.
Kwa majina naitwa Engineer Matage Doto, mimi ni meneja biashara lakini sasa hivi ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Bukoba. Tukiwa kwenye operation hizo leo tumemkuta huyu bwana Mtensa Leonard kwenye hii eneo la Linas Club, naye amefanya utaratibu huo wa kujirudishia maji bila kufuata taratibu zozote. Sisi tulimkatia tukiwa tunaamini kwamba sio mlipaji mzuri. Sasa baada ya kulipa lile deni, matokeo yake kama mlivyoona pale amejirudishia na maji yanatumika bila kufuata taratibu, na ambayo kimsingi tunaita maji ambayo hayalipiwi. Ana wastani wa shilingi 208,000 ambayo ipo inaonekana kwenye mfumo, ambayo alipashwa ailipie kwanza ndipo tuweze kumrejeshea huduma hiyo. Operation imekava maeneo yote. Imekava maeneo yote na kila sehemu tumesambaza watu. Kwa hiyo niendelee tu kutoa onyo kwa watu. Kama kuna watu wa namna hii wajisalimishe mara moja. Na hili pia limesisitizwa zaidi na waziri, na waziri analisimamia kwamba tufanye operation na yeye yuko nyuma yetu. Kwa hiyo tutoe tu wito watu wote waliojirudishia huduma wajisalimishe mara moja. Maana yake operation inaendelea mtaa kwa mtaa na ni nyumba kwa nyumba, mji mzima tutatembelea kuhakikisha kwamba hakutakuwa na matumizi ambayo si sahihi ya maji kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Yaani tuna hasara kubwa na watu kama hawa ndio wanatuletea shida. Tuna wastani wa asilimia kama 40 ya maji yanayopotea. Ndio maana tumeanzisha task force ya kuhakikisha kwamba haya maji yanayopotea tunayadhibiti. Na kimsingi tuwape tu onyo au elimu wananchi wote. Watu kama hawa waendelee kuwataja kwa sababu wanapowaacha namna hii maji yanapotea. Tunapokuja kuangalia katika mifumo ya kukalkulate tarifu tunazingatia pia maji yanayopotea ambayo yanasababisha sasa bei za maji zinakuwa kubwa kwa sababu gharama za uendeshaji inakuwa mkubwa. Kwa sababu maji yakipotea maana yake sisi kwenye mitambo yetu kule tunaongeza uzalishaji. Na tukishaongeza uzalishaji maana yake gharama ya umeme itapanda na gharama ya madawa itapanda na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia zaidi ya hapo tuna bonus, tunatoa bonus nzuri sana kwa mtu ambaye anatupa taarifa ili kuwaokoa wananchi wa manispaa ya Bukoba.
Kwa majina naitwa Bi Rosada Antelmi Mbowe, ni afisa utumishi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Bukoba. Kama management tulipanga task force ya kufuatilia vishoka wanaowafungia wateja wetu maji bila idhini na pia kufuatilia wateja ambao wanatumia maji yetu bila idhini yetu. Kwa bahati nzuri tumepata taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema kutoka katika huu mtaa wa Kasarani kwamba kuna mteja alikatiwa maji lakini anaendelea kuyatumia kinyume na utaratibu. Baada ya kupata taarifa hizi tuliwasiliana na viongozi ambao wanatusaidia siku zote wa jeshi letu la polisi kwa hapa Bukoba, wakakubali kutuunga mkono, na leo tarehe 4 Juni 2021 tumefika katika eneo la muhusika kwa ajili ya kumkamata, kueleza kwa nini anatumia maji yetu kinyume na utaratibu. Kwa bahati nzuri tumefika, tumemkuta, tumemchukua, tunaelekea naye kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo yake pamoja na mamlaka kutoa maelezo yake. Kwa ufupi tu, mteja huyu alikatiwa maji takriban miezi 6 imepita, lakini Msamaria aliyetufikishia habari amesema kwamba amekuwa akiyatumia haya maji tangu alivyokatiwa. Anafungua nyakati za usiku na nyakati za asubuhi na mapema, anatumia, anafanyia shughuli zake za nyumbani, akishamaliza anafunga. Na tumefika katika eneo lake, tumethibitisha kwamba ni kweli, kwa sababu ukiangalia sehemu ambayo maji hayatumiki, zile coupling zinakuwa zimechafuka.
Lakini coupling kwa upande ambao wanatumia maji inaonekana ni mpya kabisa, kwamba hapa huduma inaendelea kila siku. Akihitaji kufungua anafungua, anayatumia, akishayatumia anafunga. Kwa hiyo hii ni operation ambayo tumeamua kama mamlaka na inaongozwa na mkurugenzi wetu mtendaji ambaye ni Bwana John Sirati, na itaendelea kwa wateja wote ambao wanatumia huduma ya mamlaka bila idhini. Tunatumisha wakamata watu wanaotumia maji kinyume na utaratibu zaidi ya 10, na bado tunaendelea kuwatafuta. Tukiwapata tutawasiliana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwahoji, kwa ajili ya pia kwa ajili ya kuwapa adhabu stahiki. Wale ambao watashindwa kulipa faini ambayo imeainishwa kwenye sheria itabidi wapelekwe mahakamani kwa ajili ya kueleza au kwa ajili ya kupata hukumu ya mahakama ya kutumia maji bila idhini ya mamlaka husika.